Well, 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 mambo vipi, ni aje? Guess what? It's Wednesday na Wednesday is for movies with Momo. Starting off, tutaanza na series ambayo ni the talk of town right now, na hii si nyingine ni Squid Game Season 2. As we know, Squid Game Season 1 ilikuwa kali na ilituacha na hamu ya kutaka kujua ni nini hasa kitajiri katika season ya pili. And so, baada ya miaka miwili tumepata tena nafasi ya kukaa mbele ya runinga zetu na kuitizama Squid Game Season 2.
The world doesn't change. The game doesn't end.
Sasa msimu wa pili wa series hii ya Squid Game unaanza na tunamuona Gi-hun ambaye huyu ndo mhusika mkuu wa series hii ya Squid Game akijaribu kujumuika tena na jamii, lakini bado anaandamwa na kumbukumbu za miaka miwili iliyopita, kumbukumbu za wachezaji wenzake waliopoteza maisha katika mchezo wa Squid Game, ambapo yeye Gi-hun ndo aliibuka mshindi na kushinda kitita cha bilioni 456 won. Hizi won ni pesa za Kikorea. Sasa kama umeitizama Squid Game msimu wa kwanza, basi utakumbuka katika msimu huo Gi-hun alikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha kiasi kwamba alikuwa anashindwa hata kuihudumia familia yake. Na siku moja akiwa katika mishe zake za kuendelea kusaka mtonyo, alikutana na kijana mmoja mtanashati, na kijana huyo alitaka kucheza naye game la kuchapana vibao. Kisha akamwambia hivi, akishinda atapewa pesa. Na baada ya kucheza mchezo huo Gi-hun alishinda, so yule kijana alimpa pesa na kitu kama business card. Kisha akamwambia hivi, kama anataka pesa zaidi apige namba iliyo katika card ile, kisha ataungwa kwenye game la kwenda kushindania mabilioni ya pesa. Na hii ndo ilikuwa sababu halisi kwa nini Gi-hun alijiunga na Squid Game katika msimu wa kwanza. Sasa kwa asiyefahamu Squid Game ni game gani, basi wacha nikuelezee. Squid Game ni mchezo unaochukua washiriki na kuwaweka katika sehemu moja kama wanafunzi wa boarding, kisha kila siku wanakuwa wanapewa mazoezi na michezo tofauti tofauti, na pale tu mchezaji yoyote anaposhindwa zoezi au mchezo unaokuwa wamepewa, basi anauliwa, na kila mchezaji anapouawa ndivyo dau la pesa kwa ajili ya mshindi linavyozidi kuongezeka. Sasa Gi-hun katika msimu wa kwanza alishinda bilioni 456 won, sababu walikuwa wachezaji 456 na yeye ndo alikuwa mchezaji namba 456 na ndiye mchezaji pekee aliyemaliza mchezo akiwa hai. Sasa hapa kwenye season 2 ni miaka miwili tayari imeshapita, lakini bado Gi-hun hana amani ya kuitumia pesa aliyoshinda, na alichokuwa anakifanya yeye ni kuendelea kuwatafuta watu wanaohusika kuendesha ule mchezo wa Squid Game ili aweze kusitisha mchezo ule. Kitu usichokijua ni kwamba washiriki wote wanaoshiriki katika mchezo huu wa Squid Game wanapelekwa sehemu ya kuchezea mchezo huu wakiwa katika hali ya kutokujitambua, ili wasigundue ni sehemu gani haswa wanapelekwa kwa ajili ya kucheza mchezo huo. Na hii ilikuwa ni kwa sababu mchezo huu ulikuwa si mchezo halali na hata serikali ya Korea ilikuwa haiutambui mchezo huu. Na pia kulikuwa kuna watu nyuma ya mchezo ule ambao hawa ndo wawekezaji, yani wanaoweka pesa kwa ajili ya watu kucheza mchezo, na pale wanapofariki watu hao wanafaidika.
Whether you're killing innocent people in there or preying on them out here, you know it doesn't change a damn thing.
Sasa Gi-hun anajaribu kuwatafuta watu hawa walioko nyuma ya mchezo huu, akiamini kwamba akifanikiwa kuwapata ataweza kuwafanya wasitishe michezo hii. Lakini katika kutafuta anakutana na askari mmoja ambaye pia anawatafuta watu hawa, nia yake pia ikiwa ni kustopisha hii michezo. Sasa wawili hawa wanaamua kuungana sababu lengo lao ni moja, na wanaamua kutafuta timu nyingine kwa ajili ya kuwapa backup katika mpango wao huu. Baada ya muda Gi-hun anajikuta ametekwa na wale watu wanaohusika na kuchezesha mchezo huo wa Squid Game, wakimtaka aache kabisa mipango yake ya kuendelea kuwachunguza na aendelee na maisha yake sababu kashashinda kitita kirefu sana cha pesa. Lakini Gi-hun anakataa na anaomba kukutana na bosi mkuu wa mchezo ule wa Squid Game ili aweze kuzungumza naye, lakini watu hawa wanamkatalia kata kata.
Player 456. What do you want from me?
I want you to send me in there again.
Sasa nitakurudisha nyuma kidogo. Kabla ya Gi-hun kutekwa, alishapanga njama na watu wake. Hivyo waliweka tracker chini ya jino la Gi-hun ili iwe rahisi kwa timu yake kumpata popote pale atakapokuwa. Sasa baada ya Gi-hun kutekwa na kutaka kuonana na bosi ila akakataliwa, Gi-hun anaamua kufanya maamuzi na anaomba ashiriki tena ule mchezo wa Squid Game kwa mara ya pili, akiamini kwamba kupitia yeye na ile tracker iliyopo chini ya jino lake, basi timu yake itapata urahisi wa kujua ni sehemu gani halisi ambapo hii michezo inachezewa ili iweze kuwa rahisi kuwadhibiti watu hawa na kusitisha kabisa michezo hii ya Squid Game.
What I want is to stop the game once and for all.
The next day Gi-hun anajikuta katika lile lile jumba alilowahi kuwepo miaka miwili iliyopita, akiwa amevaa uniform yenye namba ile ile aliyokuwa nayo miaka miwili iliyopita, namba 456.
Player 456. Welcome back.
To the game.
So hii ina maana kwamba Gi-hun alirudishwa tena kwenye game kama alivyotaka. Na kama kawaida kulikuwa na watu wengi na kila mtu ana story yake kwa nini amejiunga na game hile. Kuna waliojiunga na game hili sababu ya tamaa ya pesa, huku wengine wakitafuta nafasi ya kutoroka maisha yao ya shida na madeni,
One more and I'll have enough to pay off all my debts.
na wengine wameingia kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Sasa cha kushangaza ni kwamba Gi-hun anakutana na rafiki yake wa utotoni na hakutegemea kukutana naye huku, sababu anajua kiasi gani huu mchezo ni hatari. Baada ya muda wachezaji wote wakaanza kupokea maelekezo ya mchezo na wakaambiwa wanaenda kucheza mchezo wao wa kwanza ambao ni green light, red light. Wengi walikuwa hawajui mchezo huu unaendaje. So baada ya kufika tu kwenye arena, Gi-hun akaanza kuwaelekeza wachezaji wenzie mchezo unavyoenda na akawasihi wasilete mchezo sababu watauawa. Lakini wote waliona kama anafanya mzaa na anataka tu kuwatisha, so walimpuuzia. Baada ya mchezo kuanza, Gi-hun aliendelea kutoa maelekezo na maelekezo yenyewe yalikuwa kwamba ukisikia sauti inasema green light unakimbia, ukisikia sauti inasema red light unaganda.
Hold still!
Sasa kwa waliotii waliokoka, lakini waliokiuka maelekezo waliuawa kwa risasi. Baada ya mchezo, wachezaji waliopona walirudishwa bwenini kwao na wakaonyeshwa kitita cha pesa kilichoingia sababu ya wachezaji waliopoteza maisha. Kama nilivyosema, mchezaji anapopoteza maisha, dau la pesa linazidi kuongezeka. Sasa msimu huu mchezo kidogo ulikuwa umebadilika, sababu kila baada ya mchezo mmoja wachezaji walipata nafasi ya kupiga kura kama wanataka kuendelea na the next game au wanataka kugawana kiasi cha pesa kilichopo na kuondoka majumbani kwao. Na Gi-hun alijitahidi sana kuwahimiza wapige kura za kuondoka nyumbani. Ila cha kushangaza ni kwamba bado kulikuwa na watu waliotaka kuendelea kucheza tena game lingine, wakiamini kwamba dau la pesa litaongezeka, ingawa tayari wameshaona ili dau la pesa kuongezeka lazima watu wengine wafariki. So walipopiga kura, kura nyingi zilikuwa za kubaki na kuendelea na mchezo. Baada ya kupiga kura, Gi-hun alikuwa disappointed sana.
One more game! One more game!
Sasa baada ya muda tunamwona Gi-hun analing'oa jino lake na kuangalia kama ile tracker aliyokuwa ameiweka bado ipo, na anagundua kwamba haipo. Ina maana ilishatolewa na timu yake kule nje, haiwezi tena kumtrack. Lakini ghafla anakuja kuongeleshwa na mchezaji mmoja. Huyu alikuwa mchezaji namba 1, yani 001. Na alipoanza kuongea naye alimwambia wanaweza kuwa timu moja, sababu anaamini yeye tayari ashaucheza mchezo huu mwanzoni, so atakuwa anajua mambo mengi kuhusu huu mchezo. Na kweli Gi-hun alijaribu kutumia uzoefu wake na kuwaambia wenzake ni mchezo gani utafuata, ila cha kushangaza siku ya pili ilipofika walikuta mchezo umebadilika na sio tena ule ambao Gi-hun alisema kwamba ndo wanaenda kucheza. So wachezaji wenzake walimlaumu sana, na kwa mara nyingine tena walicheza na kuna waliopona, lakini pia walikuwepo waliofariki, hivyo dau la pesa likaongezeka tena. Ukafika muda wa kupiga kura tena, na bado idadi ya waliochagua kubaki kuendelea kucheza ilikuwa kubwa kuliko waliotaka kuondoka nyumbani. So kesho yake wakacheza tena mchezo wa tatu, na kama kawaida kuna waliopona na wapo pia waliofariki, but then at this point wanajikuta wamebaki wachezaji 100 tu kati ya wachezaji 456. So wakapiga kura tena na kura zikagongana, na sheria ilikuwa kwamba kura zikigongana basi wachezaji watarudia tena zoezi la kupiga kura kesho yake. Sasa hapa ndo mtiti ulipoanza, wachezaji wakaanza kuuana ili tu idadi ya upande mmoja ipungue na mwingine ushinde. Sasa kabla ya wachezaji kuanza kugombana, Gi-hun alikuja na mpango wa kutengeneza timu yake ya kwenda kupambana na viongozi wa game hili, sababu hao viongozi pia walikuwa katika jumba hilo hilo ambalo wachezaji wapo, lakini katika vyumba tofauti.
We should be going after them instead.
Sasa vurugu za wachezaji zilipoanza, walinzi wa arena hii walikuja kuzuia vurugu, na hapo ndo timu ya Gi-hun ilitoka na kupambana na walinzi hao, kisha wakawaua walinzi na kuchukua silaha zao. Baada ya hapo wakatoka katika bwalo lao, ama niseme arena, na kuanza kuitafuta ofisi ya viongozi. Now, tukumbuke kwamba hii timu mpya ya Gi-hun ni yeye pamoja na wachezaji wenzake wachache. So ni timu ya watu kama 10 hivi. Lakini sasa jumba hili lilikuwa na walinzi zaidi ya 500 na wote walikuwa na bunduki. Na katika timu hii ya Gi-hun alikuwepo pia yule rafiki yake wa utotoni pamoja na yule mchezaji namba 1.
Ingawa walikuwa wachache, lakini waliweza kuwadhibiti walinzi wengi, na Gi-hun na rafiki yake wa utotoni walitakiwa kutangulia. So walipokaribia kufika ofisi ya viongozi walizidiwa na walinzi, sababu wao walikuwa wawili na wenzao walibaki nyuma yao kupambana na walinzi wengine. So ilibidi yule mchezaji namba 1 na mchezaji mwingine pia wawafuate akina Gi-hun kwa ajili ya kutoa msaada. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba mchezaji namba 1 aliamua kumuua yule mchezaji mwenzake aliyokuwa ameambatana naye, kisha akawakamatisha kina Gi-hun kwa walinzi. Ina maana mchezaji namba 1 alikuwa msaliti, na huo ndo ulikuwa mwisho wa season 2.
I'm sorry, Gi-hun. It's over. They got us. Young-il, what's going on? You still there?
Sasa utakuwa ushasikia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanatoa views zao kuhusiana na Squid Game Season 2, na wengi wanasema kuwa Squid Game season hii inaisha vibaya. Lakini ukweli ni kwamba Squid Game Season 2 hata haijaisha bado. Kuna episodes nyingine zitatoka hivi karibuni na ndo zitakazotupa majibu kuhusu mambo yote. Je, Gi-hun ataweza kuwaona wakuu wa huu mchezo na kustopisha mchezo wenyewe? Au kwa nini player number 001, yani player number 1, aliamua kuwasaliti wenzie? That's it, it's your girl Momo aka You People. Kaa karibu na The Throne. Next Wednesday tunakuja na another banger, yani movie nyingine kali zaidi. I sign out.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.